Nimekubaliana na Abdulswamad, gavana wetu wa hapa Mombasa, ya kwamba pia nikitaketi chini na speaker na MCAs wa Mombasa County tukubaliane vile mambo ya Mombasa itasonga mbele. Mimi nataka niwaambie pia vijana, mnajua tulijenga stadium kubwa pale Kwale. Mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa hapa, kwa muda mrefu tumekuwa na tatizo ya stadium hapa Mombasa. Sasa tumepata suluhu. Contractor atakuja hapa in the next 2 weeks na tunataka kukamilisha stadium yenu. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 1 ya kukamilisha stadium ya Mombasa kabla ya mwisho wa mwaka huu, inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, hiyo stadium ya Mombasa itakuwa imekamilika. Nimemwambia ndugu yangu Mheshimiwa Abdulswamad vile tumekubaliana, yeye atalipa madeni yale ya zamani, mimi nitachukua kutoka hapa nitamkamilishia hiyo stadium, alafu tukikamilisha tutarudisha kwa county government waweze kusimamia na kuiendeleza. Vile vile tumekubaliana vile tutahakikisha kwamba watoto wetu pale shuleni, na nataka nimshukuru gavana wetu ya kwamba ako na mpango na mashule ya hapa Mombasa tuweze kupunguza gharama ya mambo ya chakula pale shuleni. I encourage you, my friend Abdulswamad, to work with my ministry so that you can alleviate the challenge of parents, especially on matters to do with school feeding. Nikirudi hapa tena tutakuja kufungua cancer center mpya, one of three in the Republic of Kenya that we have installed here in Mombasa with the support and partnership of the county government of Mombasa. Na yale mambo mengine mengi tutakuja tukisema tukifika hapa. Vijana hoye! Pesa iko? Pesa iko? Imeingia? Ni leo? Ni kweli? Matapeli na waongo si tutawaaibisha? Si walituambia ati ni scam? Si walituambia haiwezekani? Imewezekana, haijawezekana? Haya, wacha niite, and I want some feedback from some guys. Boss, mambo ni aje? Vipi? Mambo? Very good. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdul Karim Awad, mkazi wa Old Town.
Old Town.
Yeah.
Unasema jina tena?
Abdul Karim Awad.
Abdul Kahim Awad.
Yeah.
Yes, Abdul Haim. Sasa pesa iko?
Pesa iko.
Hebu ni Very good. Very good. Mpaka na saving pia imeingia ndani.
Yeah. Yeah.
So
Nilikuwa nimesubiri sana hii pesa.
hebu nieleze kwanza safari yako ya kupangana na hii mpango ya Nyota ilianza vipi?
Safari yangu ya kupatana na Nyota, nilipatana na rafiki yangu akaniambia kuna project ya Nyota, dial *254# na ujisajili. Yeah, nikajisajili and nikafaulu. Ndio.
Alafu ukaenda?
Nikaenda training for 4 days. Yeah. Breakfast tunapewa, lunch and fare 500. I wish it will be continue like 1 year. Yeah. Mr.
So lakini pale kwa training uliona kwamba ulipata kuelewa mambo, ulipata ilikusaidia kuelewa biashara?
Rice. Yeah. Yeah. Tumefundishwa business. Yeah. How to handle money, how to succeed. Yeah.
So ilikusaidia.
Imenisaidia sana.
Very good. So
Streets bana, tunahangaika sana, hatuna ajira. Ilivyotokea hii chance ya Nyota, nimefurahi. Na niko na bike yangu used, nilinunua, na saa hii nikienda hii pesa yote naeka kwa bike ili niweze kufanya delivery. Nashukuru sana Mr. President.
okay. So hebu nieleze hapo kidogo. Ulikuwa na bike yako, unafanya kazi ya delivery, biashara unachukua mali.
Yeah. Delivery.
Rudi nyuma, sahii najua wananiona mali wako kabisa.
Sasa watajipanga na wewe.
Yeah.
So sasa uko na 25,000.
Kabisa.
Waswahili wanasema akiba haiozi.
Akiba haiozi.
Si namna hiyo?
Yeah. Yeah.
So when you make a sale, tukufanyie training, tuone mahali hiyo biashara ya dera imefika, alafu tukuongezee another 25,000.
Kabisa.
Si namna hiyo?
Ndio.
Na tutahakikisha kwamba tutatembea na wewe.
Asante.
Mimi nataka nikuulize, ulingojea ngojea kidogo wakati program ilikuwa inaendelea?
Ndio. Yes, nilingoja ngoja mpaka hopes zikarudi chini, lakini naona Yeah, I didn't give up.
Oh, you didn't give up?
I keep on following. In fact, I was asking the center manager, what's the plan, nini hivyo. Na sai finally pesa imeingia.
Okay.
Yeah.
So what do you tell other young people? Pengine saa zingine unajua kuna watu wanakufa moyo, wengine wanaenda, wana give up. What do you want to tell them, Charity?
Okay, first and foremost, I would like to talk to youths wenye hawako hapa, najua wanafuatilia. Let's keep on trying. Kitu yoyote ikitokea, opportunity ikitokea, tujaribu. Tuache kuvunjana moyo na tusikufe moyo, tujitie moyo na tujaribu na tukue na imani kuwa itawezekana. Yeah.
Asante sana Charity, tumpigie makofi Charity. Thank you very much, my dear.
Can I have a picture with you?
Okay. Haya. Okay, my dear. Thank you. Haya. Niko na mrembo mwingine hapa. How are you, my dear? Habari yako? Uko salama? Haya, msaidie wewe. Ehe. Yes. So, songa kidogo. Yes. So, habari yako, unaitwa nani?
Her name is Adija Issa.
Hadija Isa.
Yes. And she's from Kwale. Yes.
Very good.
I was told by my friend to apply about this Nyota program. And to my surprise, I was one of the selected person. So we went training for 3 days. And after that, we were given messages and announced that we come to SK Showground today. I was so surprised that to see that today God have blessed me and I've get the Nyota program funds. And I'm so grateful that after doing our businesses, we will be able to be funded even more. Yes.
So, pesa iko tayari, hebu nione. Tayari. Very good. So, biashara gani utaenda kufanya, my dear?
I do planting of hairs and saloon businesses. For this business, I didn't have so much tools. And for this will let me to expand my business.
Sawa.
This is the first time for the disability person to see me get. I'm so lucky.
Okay. Asante sana. Thank you very much. Sasa umepata awamu ya kwanza. So utapata awamu ya pili, alafu ukisonga kutoka hapo pia tutakuonyesha mahali unaweza kukopa pesa zingine, 50,000, 100,000, 150,000. Wewe utazidi sasa na kusongesha biashara yako. Uko tayari katika hiyo safari?
Yes, I'm ready. I'm very much ready. And I'm fine for that.
Thank you very much, my dear. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you. Pigeni makofi dada yangu hapo. Thank you very much. Very good. Asante. Thank you very much. Haya. Let me listen to one more guy. Boss. Mambo ni aje bana?
Mambo safi. Yes.
Habari yako ndugu?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Gabriel Ngao.
Gabriel.
Yeah.
Gabriel.
Yes.
Habari Gabriel.
Mzuri sana.
Hii kofia ndio inaitwa
Eti
kofia.
naweza toka.
Hiyo hairstyle yako iko noma sana.
Noma.
Hakuna haja ya kuficha.
Yeah.
Haja ikae namna hiyo.
Sawa sawa.
Inaitwa nini hii hairstyle yako?
Hii ni kiduku ya rasta.
Kiduku ya rasta.
Eh.
Very good.
Okay.
So how did you apply, my friend?
Mara kwanza kwanza mimi nilikuwa najaribu kuangalia Hustler Fund. Baadaye ndo nikapata Nyota, nikashindwa hii Nyota inamaanisha nini. Nikajaribu, lakini ikaniambia kwamba itaniambia wakati mlango imeweza kufunguliwa. Alafu baadaye pia nikaja kasikia kwa marafiki zangu wakisema kuhusu Nyota, nikajaribu kuangalia, nikakumbuka oh, ni ile nilijaribu, na hapo hapo nikapata. Yeah.
Ukaenda training.
Yeah.
Pale kwa mafunzo ulipata kufundishwa, was it informative? Did it help you?
Yeah, ilinisaidia sana maanake imenikuza. Nilikuwa na biashara ambayo nimemfungulia mke wangu ambayo ni kiosk. So sasa hii nitapanua, niongeze stock iweze kuwa sawa. Alafu niko na kuku mbili tatu niziongeze, mambo ikuwe sawa. Yeah.
So pesa tayari iko
Iko kwa simu tayari.
eh? Hebu tuone.
Yeah.
Very good.
Yes.
So mpango yako ni gani? Kwanza umesema hapo Hustler Fund. Wewe uko na account ya Hustler Fund?
Yeah, niko na account.
Unakopa ukilipa, umekopa mara ngapi?
Yeah, nakopa nikilipa. Nimekopa mara tatu sasa hii. Yes.
Ukilipa.
Nikilipa.
Limit yako kwa sasa ni pesa ngapi?
Limit yangu ni 700.
700.
Yeah.
Okay, umesongesha, si mbaya.
Yeah. Yes.
So pale unakopa kwa Hustler Fund kwa sababu gani? Masaa ile umesota.
Pale labda mambo yameenda vibaya ama stock labda imeweza kushuka chini, nang'ang'ana pia niongeze stock. Yeah.
Kusaidia.
Kabisa.
So umesema pale kuna kiosk, pale kuna biashara ndogo ya kuku.
Alafu tena niko na pikipiki lakini nimeajiriwa.
Eh? Oh, uko na pikipiki.
Yeah.
Okay, so hii 22,000 utafanya vipi?
Hii 22,000 nimepanga kwanza nitaongeza stock kwa hiyo kiosk ya mke wangu. Alafu ingine nitaangalia kuku, niongezee kuku zijae. Alafu ingine pia itanisaidia saidia tu kwa mambo ya pikipiki, kuweka full tank kwa mafuta.
Kwa mafuta, eh?
Kabisa.
Alafu ndio biashara isonge.
Kabisa.
Very good. Mpigeni makofi huyu muungwana jameni. Thank you very much, my friend.
Asante. Niko na ombi moja tu Bwana Rais.
Sema boss.
Ombi langu naomba tu unialike State House na nije tupange mawili matatu mimi na wewe kama hustler. Naomba sana Mr. President.
Aya, bas. Next time wewe Gitonga, panga huyu jamaa aje anione State House. Ameomba nikuje nipangane na yeye. Na sasa boss, utakuja na hiyo hairstyle yako, eh? Aya. Haya, nafikiri wa mwisho. Wape mtu wa mwisho. Habari yako boss? Wachana na yeye. Unaitwa nani? Jeremiah. Very good, Jeremiah. Umeweka box. Eh? Zuri, eh? Very good.
Ndio kabisa.
Viatu imepotea wapi wewe?
Nimeziwacha. Nimeziwacha.
Sema Jeremiah.
Sasa Your Excellency, mimi ni
Kwanza unatoka sehemu gani?
Nairobi.
Unatoka Nairobi.
Nimekuwa nawe Kisumu, nimekuwa nawe Nakuru.
So leo wewe ni mtu wa Nyota hapa?
Mimi sio mtu wa Nyota hapa. Yeah, so
Bas wewe utangoja kidogo, wacha nimalizane na hawa. Keti pale, nitashughulika na wewe. Wapi yule mrembo? Very good. Habari yako? Very good. Uko salama?
Niko salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Becky Aloma.
Becky.
Yeah.
How are you, Becky?
I'm very fine.
Very good. You are a beneficiary of Nyota.
Yeah. Yeah, I'm beneficiary of Nyota.
Did you apply?
Yes, I applied.
Tell me your journey.
Like, when I finished my Form 4, I was very desperate. When I finished my Form 4, I was very desperate. Like, I had nothing to do, being that my KCSE results disappointed me and I never succeeded to join university. So I was like, hey, what will I do then? Being that the family is not that.
The family is not that stable. So I was with my friends. I heard them talking about, have you heard this thing of Nyota? So I was like, this looks like a scam. So I thought, and she was asked the ward, county, the location. Hey, and I questioned myself, if this process can ask all these things, why should I apply? And I decided to apply it. When I applied it, they invited me for a training, a 4 days training. And with my confidence, when I went there, I even managed to present what we were being taught. And I also have that video here in my phone. So I never believed when we heard that we are going to launch Nyota Fund, that the president is coming to launch the Nyota Fund. I was very perplexed and very surprised. And I can't even imagine myself that I'm here. I was really yearning for this opportunity, and God has done it.
Okay, my dear.
Yeah.
So pesa ishaingia tayari? Hebu tuone.
Pesa ishaingia tayari.
Unasema jina yako ni nani tena?
Becky.
Becky.
Yeah.
Very good. Wow.
Here's the money.
That's very good. Very good.
Yeah.
So what do you plan to do, Becky?
Like, I had an already existing business. Yeah, I talked to my mom. Akaenda chama and akachukua mkopo huko. And I targeted this university here, being that I am around there, that Taita Taveta University. And I decided these comrades wanapenda kukula chips, wanapenda kukula sausages. So I agreed with my mom, let us start hapo kwa gate. So we were selling those chipo. So when I heard that the Nyota is being launched, I was very happy because now I'll not be putting my eggs in a tray. I'm going to buy that trolley.
Trolley.
Yeah, I'm very happy about that.
So this money will buy you a trolley.
I'm going to buy a trolley.
Do you know how much a trolley costs? Umefanya utafiti?
Roughly, yeah, I'm just imagining. I'm just estimating, but I don't know the exact price. Yeah.
So utapanga trolley ndio uwe unaweka chips hapo ndani, pengine mayai, pengine sausage, alafu sasa biashara itasonga.
Mayai, yeah. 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 I'm very happy.
So you're excited.
I'm very excited.
Na unajua after this we'll take you through some more training. We'll give you another 22,000. And this is not a loan, this is a grant.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Alafu baadaye you can now move on, you can borrow money, alafu tunaweza kusonga pamoja. Sawa sawa?
Yeah. I hope so.
Not I hope so, it is really. Sawa sawa.
Yeah.
Alafu tutasonga pamoja. Sawa Becky?
Asante. Sawa sawa.
Sasa nikuulize, uko na account ya Hustler Fund?
Yeah. Not really.
You don't have.
Yeah.
Uko na Fuliza?
Not really.
Hujui una Fuliza?
My line is new.
Oh, your line is new.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So you bought the line because of Nyota ama ulikuwa naye?
Not really. Like, I was still young. I just received my ID this year, I think. So when I received it, nikasikia Nyota, nikasema, hii ID imekuja na ma blessings.
Okay. Haya, tumpige makofi Becky jameni. Thank you very much, Becky.
Let's have a selfie.
Okay. Okay. Basi mimi nataka niseme hivi. Najua tuko na vijana wengi. I have many testimonies. Mimi nimeridhika ya kwamba nyinyi kila mmoja wenu nimewasikiza kwa makini. Kila mtu ako na mpango. Kila mtu ako na plan ya vile atatumia hizi pesa. Mimi nataka niwaulize kila mtu awe na nidhamu. Everybody must act with integrity. You must all be responsible. Na vile nimesema, hii safari tunatembea na nyinyi mpaka tuhakikishe each and every one of you wamefika mahali ambapo biashara yao imesimama imara. Sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niseme Mombasa, Taita Taveta, Kwale, asanteni sana kwa kutukaribisha. Tuko pamoja, tutatembea pamoja.
Eh? Ati? Ati kumeendaje tena? Ati kumeendaje tena? Tutasonga pamoja pamoja na nyinyi. Na baraka za Mwenyezi Mungu.